Habari za mchana mtazamaji wa Azam, na karibu katika makala ndefu ya masaa 2 ya hatima ya Kenya mikononi mwa Wakenya. Makala inayozungumza masuala ya uchaguzi mkuu katika taifa la Kenya ambao wanataraji kupiga kura siku ya tarehe 8, ambako mamilioni ya Wakenya wamekwisha jiandikisha katika orodha ama daftari la wapiga kura tayari kushiriki zoezi hilo la kupiga kura kumchagua rais wa taifa la Kenya. Uchaguzi ambao unavuta hisia kubwa kwa wafuatiliaji masuala ya kisiasa katika maeneo mbalimbali ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe katika uchaguzi huu anashiriki mgombea Raila Amolo Odinga ambaye tayari amekwisha kosa nafasi hiyo katika chaguzi tatu zilizopita, huku Uhuru Kenyatta yeye alikosa mara moja na baadaye akafanikiwa kupata nafasi hiyo ya urais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, akiwa anaendelea kutetea nafasi hiyo katika uchaguzi ambao umeamsha hisia kubwa, hamasa kubwa, lakini pia umekuwa na shamra shamra ambazo hazijawahi kushuhudiwa katika chaguzi nyingine ambazo zimewahi kupita katika taifa la Kenya. Kwa niaba ya mwenzangu Baruan Muhuza aliye katika jiji la Nairobi pamoja na baadhi ya wawakilishi wetu katika viunga mbalimbali vya jiji la Nairobi, tutazungumza nao baadaye kuweza kuona wanayapi na hali ikoje katika taifa la Kenya, ikiwa ni siku ambapo wengi wao leo walikuwa katika ibada maalum ya kufanya maombi kama ulivyo utamaduni wa taifa hilo kwamba siku moja kabla ya kupiga kura wengi wao hujitokeza katika nyumba za ibada, ikiwa ni hasa mahususi kuombea uchaguzi kuwa wa amani na utulivu. Katika studio zetu hapa Dar es Salaam ni naungana na wageni ambao tutakwenda kuizungumza mada hii kwa upana. Kulia kwangu hapa ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Koti Kamanga. Profesa, karibu sana katika mjadala huu. Pamoja naye tunaungana na mhariri na mwandishi mwandamizi nguli wa muda mrefu Bwana Absalom Kibanda. Absalom, karibu sana katika mjadala huu.
Nakushukuru sana, asante sana.
Tunaangazia Wakenya leo hii ambao wanakwenda kufanya uchaguzi mkuu wakiwa na hamasa kubwa, lakini katika sehemu ya kwanza ya mjadala huu tutakwenda kuangazia swala zima la ugatuzi wa madaraka ambayo kwa upana wake Wakenya wanakwenda kuchagua viongozi ni wengi sana. Ukijaribu kuwatazama kwa haraka haraka katika chati hii, nilikuwa nikijaribu kuipitia kwa haraka, Profesa, kwa ukiiona kwa muda mrefu hapa na Absalom unaweza ukaiona pia, ni chati kubwa sana, wanachagua viongozi wengi sana. Tukiangalia mfumo huu mzima ambao upo katika skrini kwa hisani ya shirika la kimataifa la Al Jazeera, wanachagua karibu maseneta 67, lakini wana wabunge karibu 349 na magavana 47. Lakini utaona katika muktadha huo huo maseneta ambao wanachaguliwa moja kwa moja ni 47 na ambao wanateuliwa wako 20, ambapo kati yao 16 ni wa viti maalum vya kina mama, wawili viti maalum vya vijana na wawili viti maalum vya watu wasiojiweza. Katika wale wa kuchaguliwa wanachaguliwa pia kuna wao wana kina mama ambao wanajitokeza kupiga kura moja kwa moja wako 47, lakini wabunge wa kawaida wako 290 na wale wa kuteuliwa wako 12, ambao kati yao 6 ni kutoka kundi la vijana na walemavu wako 6 katika kundi hilo. Nianze na Absalom, tunautazama vipi mfumo umewasaidia Wakenya kuweza kufikia tija na kupata maendeleo ya haraka katika uchaguzi katika serikali yao kwa ujumla?
Kwa kiwango kikubwa ukiangalia mfumo wa uchaguzi wa Kenya, huu mfumo wa sasa ambao katika uchaguzi mkuu wanachagua viongozi mbalimbali kuanzia rais, magavana, maseneta, wabunge na wale wawakilishi wanawake, unaona umepanua zaidi wigo wa kidemokrasia na pengine umekuwa jambo ambalo limechagiza zaidi mwamko wa kisiasa nchini Kenya. Na nadhani mfumo huu ni bora kuliko ule wakati ule wa serikali ya umoja wa kitaifa waliounda pamoja, wakati ule walipokuja kuwa na nafasi kama waziri mkuu, naibu waziri mkuu na viongozi wengine wengine na maseneta, ambao baada ya makosa yale ndio yalizaa mabadiliko yaliyozaa katiba iliyoleta mabadiliko haya. Kwa hiyo mimi nadhani kwao mfumo huu umesaidia sana kuleta mwamko wa kidemokrasia. Ndio maana katika uchaguzi huu unaona kuna watu walikuwa maseneta katika kipindi kilichopita, sasa hivi wanagombea ugavana. Wengine walikuwa hawapo, walikuwa maseneta wagombei kabisa nafasi zote, kwa sababu kuna mwingiliano na kwa kweli umeleta mwamko. Mimi nadhani umefanikiwa kwa kiwango kikubwa Kenya.
Tukimwangalia mwananchi wa kawaida, Profesa, ambaye anakwenda kupiga kura, na hasa wengi wao ambao ukiona katika wavuti mbalimbali za kimataifa wamekuwa na sintofahamu kubwa, na wengine hata hawajui huyu anafanya nini na anapaswa kufanya kitu gani kwa wakati gani.
Huyu mwananchi wa kawaida ambaye anakwenda kuchagua kiongozi wake katika sanduku la kura, nafasi yake tunamweka wapi? Anapata nafasi kufanya maamuzi sahihi sana kutokana na mfumo mzima ulivyokaa?
Mimi nataka nikubaliane na niendeleze na hoja aliyotoa Absalom Kibanda hapa kwamba mfumo wa wenzetu umepanua wigo wa ushiriki wa wananchi kwa ujumla wao katika siasa za nchi, katika kufanya maamuzi. Kwa sababu ukiacha haya makundi ambayo tumeyataja hapa, yani nafasi ya rais, wale maseneta, wabunge na magavana, pia kuna yale majimbo ya counties pia. Kwa hiyo mwananchi anaenda kupiga kura sasa hivi anapiga kura nafikiri kama sikosei karibu sita tofauti.
Ni sita.
Karibu sita tofauti. Kwa hiyo ni wazi kabisa, ni wazi kabisa kwamba mfumo huu umesaidia kupanua wigo na kwa maana hiyo kulinda ile haki ya msingi ya kila mwananchi wa kushiriki katika jinsi nchi yake inavyoendeshwa na iende wapi. Na niongeze pia la pili, labda tutalirudia tena baadaye, ni kwamba wenzetu pia Kibanda amezungumzia hapa swala la katiba. Swala la katiba, kwa sababu ukisoma katiba ya Kenya ya mwaka 2010 inaingia kwa undani sana kuhusu sifa za vyama vya siasa, mosi, sifa na mfumo wa uchaguzi kwa undani zaidi. Wakati nchi zingine hayo mambo tunaweka kwenye sheria za uchaguzi na sheria zingine ambazo ubadilishaji wake ni rahisi kidogo kuliko katiba. Sasa nafikiri Kenya wao wametengeneza msingi mzuri, vitu vya muhimu sana vinavyohusu hili swala la uchaguzi wao wameviweka kwenye katiba. Tunaweza kuzungumza kwa kirefu baadaye kidogo.
Tutakwenda kuzungumza baadaye kidogo na mwenzetu Baruan Muhuza katika studio za Nairobi, lakini kwa wakati huu tukiwa tunaendelea na chaguzi wa Kenya, naarifiwa kwamba mwanariadha wetu anayeshiriki katika mbio ambazo za kimataifa amepata nafasi ya tatu.
Aha, shaba, amepata shaba.
Na bronze medal. Hebu nithibitishie vizuri, ni bronze medal. Na taarifa hizi mtaendelea kuzipata kwa kina vizuri zaidi wakati wakiendelea kuzitayarisha watu wetu wa michezo, lakini pia dawati la habari ambao wanafanya kazi kubwa. Na taarifiwa ni bronze medal. Huyu ni Simbu. Hongera kwake na hongera kwa Watanzania. Habari hizi mtaendelea kuzipata baadaye katika matangazo mengine. Turejee katika hili la uchaguzi wa Kenya baada ya kujua Mtanzania huyu anapata medali ya bronze akishika nafasi ya tatu. Walioanza wengine kidogo hawakuanza vizuri, kidogo sasa anatoa kimasomo. Tunaweza kuonekana kwenye michezo Absalom.
Ni kweli ni jambo jema sababu si kwa tunarudi tena. Tulikishakuwa na kina Filbert Bayi, kina Gidamas Chahanga, kina Nyambui. Katikati hapa tukapotea.
Tukarudi kweli.
Pengine historia inajirudia.
Na tuendelee kuombea na kila mmoja amekuwa na shauku kubwa kuona Tanzania ikifanya vizuri katika michezo. Na tukiangazia uchaguzi huu na tukiwa bado tuko katika eneo hili la mwanzo, tukiwa tunautazama ugatuzi wa madaraka, lakini tayari wa Kenya jana na leo pamekuwa na mauzo makubwa sana katika maduka hizi supermarket, mahindi, unga wa mahindi, mikate, mafuta, sukari na bidhaa nyingine za vyakula zimeinuliwa kwa wingi sana. Wao wenyewe wanasema mashelf karibu yote leo yako wazi, na haijai kutokea kwa kawaida Mkenya akanunua kilo 10 za sukari kwa mara moja, lakini jana wameona yakifanyika.
Sawa sawa.
Wanapata hofu ama ni kitu gani Absalom?
Kwanza watu lazima tukumbuke kwamba matukio ya mwaka 2007 2008 ambapo ilizaa vurugu kubwa katika baada ya matokeo ya uchaguzi ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha hali kama hii.
Sawa kabisa.
Ni kuwazi kwamba kuna hofu, na nimewasikia wagombea, hasa wagombea wawili wa urais na magavana kadhaa wakijaribu kuhamasisha watu, kuwatia moyo watu, kwa sababu kwa mwenendo ulivyo sasa hivi ukichukua hili swala la watu kuondoka, kumekuwa na hofu kama huenda watu wengi wasijitokeze kupiga kura kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu kama tunaona mwamko mkubwa, pengine watu wanafikiria kujifungia zaidi majumbani kwa sababu hawana uhakika na kama kutakuwa na usalama mitaani wakati wa uchaguzi au baada ya uchaguzi. Lakini si hilo tu la kununua vitu. Watu wengi wamenunua vitu, lakini mabasi kutoka Nairobi kwa mfano yameonekana yakijaa sana katika siku mbili tatu zilizopita, na hasa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mguu mmoja wa wagombea walio katika kinyang'anyiro hiki amekuwa akiwaomba na kuwatia moyo wa Kenya. Na katika moja ya vitu ambavyo nilionya na katika kampeni zake jana, yeye mwenyewe tofauti, badala ya kuachia mapadri na mashehe kuongoza sala, akaongoza sala ya amani yeye mwenyewe ili kuwatia moyo. Yote haya ni mazingira ambayo pengine kweli kuna hofu, na hofu si kwa Wakenya tu, hofu iko kwa Watanzania walio Kenya na hata ambao tunafuatilia uchaguzi kule, hatuna uhakika kama nini kitatokea. Ingawa tunaombea wenzetu amani, tunaombea wenzetu uchaguzi huru na wa haki, pengine Hali itakuwa ni shwari.
Mwenzetu Baruan Muhuza leo katika studio zetu za muda huko katika viunga vya jiji la Nairobi. Hapo jana alifuatilia kwa makini harakati mbalimbali za ufunguaji wa kampeni, lakini pia aliweza kutathmini siku nzima ya leo ambapo Wakenya wakiwa wanajiandaa, wengine kununua bidhaa za chakula na wengine kutafuta usafiri wa kuanza kurejea makwao, wao maarufu wakisema ushago. Sasa sio wanakwenda kupiga kura huko, licha kuwa ambao baadhi walizungumza na sisi walisema wanakwenda kupiga kura kule kwao walijiandikisha, huku mjini walikuja kutafuta maisha. Si vibaya tukajua hali halisi hapo Nairobi kwa ufupi, kabla hatujaweza kuzungumza na mgeni wetu Luke Anami, mhariri kutoka magazeti ya Standard.
Asante sana na kushukuru Yahya kutoka hapo kwenye mjini Dar es Salaam na maelezo ambayo umekwisha anza nayo na wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hali kadhalika mhariri mtendaji mkuu wa magazeti ya Tanzania na mengine Bwana Kibanda. Hapa Nairobi kwa hakika hali ni nzuri. Jana jua liliwaka, lakini leo jua halijawa sana, ilipokuwa hali ya baridi inaanza kidogo kidogo kuondoka hivi. Na shughuli baada ya kumalizika kwa shughuli ya kampeni za mwisho katika maeneo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni ile iliyokuwa katika uwanja wa Afraha pale mjini Nakuru, ambako Jubilee chini ya mpeperushaji mkuu wa bendera yao, huyu ni rais wa sasa ambaye anamaliza muda wake Uhuru Kenyatta, walikuwa pale. Lakini hapa Nairobi kwenye viwanja vya Uhuru, maarufu sana ukisema Uhuru Park, alikuwepo gwiji wa siasa za Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye yeye akipeperusha bendera ya muungano wa vyama mbalimbali vikiunda hiyo Super Alliance ikiitwa NASA. Na kwa hakika baada ya hapo tulipita pita mitaani na kuona jinsi ambavyo baadhi ya Wakenya wakiendelea na harakati za kufanya manunuzi ya bidhaa pengine za jumla jumla ili kujihami pengine vitu kama hivi, lakini kwa hakika hali haijawa ngumu ama mbaya sana ama ya kishindo sana kuonyesha kwamba watu wanafanya hivyo, lakini wengi wamejaribu kupita pita kwenye vituo vya mafuta. Tumeshuhudia wanapanga mistari mirefu kununua mafuta ya taa na diesel, bila shaka kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini wala kwenye magari bado hatukuwa na kuona misururu mikubwa sana. Kwenye maduka makubwa na supermarkets kwa kiasi kulikuwa na watu ambao wanafanya shughuli hizo. Unaweza kupata baadhi ya picha zake ambazo wenzetu walikuwa wakizichukua huko katikati, lakini kwa hakika kwa kuanzia tu hilo limekuwa likiendelea hivyo. Pengine unaweza tukamuuliza mwenzetu hapa Luke, vipi hili ni la kawaida sana wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi, siku chache kabisa kama hivi, ama limetokea tu kama bahati mbaya?
Kwa hakika kwa sasa hivi Wakenya wanaishi maisha kama kawaida. Kwa vile siku ya kupiga kura Tuesday, Jumanne itakuwa imetangazwa rasmi kama siku ya mapumziko. Kwa hivyo hakutakuwa na maduka atakayokuwa imefunguka, labda hata barabarani hatakuwa na magari ya abiria kwa hivyo ni ile hali tu ya kununua vyakula na kuweza kujipanga ili ya kwamba ile siku ambayo hutakuwa na duka karibu uwe uko na chakula kwa nyumba. Kuna wale pia ambao wamesafiri, lakini baadhi yao wamesafiri kwa minajili ya kupiga kura. Wengi ambao wanaishi hapa Nairobi wamejiandikisha kura kule nyumbani. Kuna wale ambao pia wamejiandikisha Nairobi, na kuna wale ambao sasa hivi wanarudi, walipeleka familia. Wakati huu pia ni wakati wa likizo, shule zimefunga.
Kwa muundo wa kawaida hapa Kenya shule zinafungwa mwezi Agosti.
Shule zimefunga, zimefunga mwezi wa Agosti, na wakati mwingine pia kuna huwa zinafungwa mwezi wa 4, mwezi wa Agosti na mwezi wa Disemba. Kwa wakati huu wengi wameamua kupeleka watoto nyumbani na familia, wale ambao hawapigi kura. Na kwa lingine wazazi wanarudi hapa Kenya, hapa Nairobi, wale ambao walijiandikisha kura hapa kupiga kura hapa. Kwa hivyo wale ambao wanasafiri wengi, nimesikia maoni kwamba wengi wanahofia ghasia. Kwa wakati huu hamna ile wasiwasi sana ya ghasia kwa sababu ya mambo mawili.
Wewe unaziona hofu
Kwanza ni kwamba tulikuwa na ghasia ya mwaka wa 2007, na Yale yaliyotokea na yale serikali iliamua kuunda katiba mpya.
2007, 2008
Hii katiba imegawa mamlaka kwa njia namna nyingi hii ambayo haiwezi kuwezesha saizi kwa watu kupigana kwa sababu ya urais peke yake, ugatuzi.
Ndio huyo ugatuzi.
Jambo la pili ni kwamba kwa sasa, kwa wakati huu Wakenya wenyewe kuna wamejielimisha na wamefahamu na wameelewa kwa nini uchaguzi ni kazi ya siku moja na maisha yarejee kama kawaida. Kwa hivyo hamna ile hofu iliyokuwa kama mwaka ule ambao ghasia zilitokea.
Sasa Luka, wenzetu walivyoanza mazungumzo au majadiliano haya walizungumzia swala la ugatuzi wa madaraka na kuangalia jinsi ambavyo mnafanya uchaguzi ama Kenya inafanya uchaguzi wake, kuanza kumchagua rais wa nchi na naibu wake, halafu anakuja kuchaguliwa wa gavana, seneta, wabunge wanawake, vijana na wanapatikana humo walemavu na wale ambao wanateuliwa baadaye. Hii imerahisisha kwa namna yoyote shughuli za kuendesha nchi kwa kasi ya kuleta maendeleo
Naweza kusema kwamba hii miaka 4 iliyopita Kenya imefanikiwa sana, hasa katika mambo ya ugatuzi na pia wale ambao kwa Kiingereza wanaita governance. Utendakazi wa serikali umeweza kufika mashinani, ambapo wakati mwingine bajeti ya serikali kuu ilikuwa bajeti ambayo wengi kule mashinani hawakuwa wanaweza kujengewa barabara, kupata maji safi na kadhalika. Kwa hivyo katiba ilipoamua kwamba kutakuwa na ugatuzi na tukawa sasa na magavana 47, ukiongeza na rais ni kama viongozi 48. Rais ni president wa national government, governor majimbo.
na majimbo hayo.
Kwa hivyo ukiangalia pia serikali ule mpangilio unahakikisha kwamba hela ambazo zinatakiwa kutumika kujenga barabara, kujenga zahanati na kuhakikisha kwamba kuna dawa hospitali kwa hospitali, watu wanatibiwa kwa njia inayofaa, madawa yanafika kwa wakati unao.
Sasa
Sasa watu wanaweza kupata hii kazi huduma nyingi kulingana na kwa sababu ya huu mfumo.
huduma,
Pia kuna wale ambao wanaitwa county assemblies, MCAs, ambao kazi yao wanawakilisha yale maono ya watu vijijini,
lakini tunawaita madiwani hao nchini kama Tanzania wanaitwa madiwani.
madiwani. Hapa Kenya tunawaita MCAs, wanaitwa County Assembly MCAs, ambao kwa sasa hivi kikatiba tuko nao 1,450.
Na hiyo hali unaona, maana baada ya hapa lakini palifumuka malalamiko mengi ya masuala ya rushwa ikatawala sana na vitu kama hivi. Nyinyi mnasema hiyo imeleta muundo mzuri, huo ugatuzi huku chini kumesaidia
Naweza kusema kwamba jambo la ufisadi ni kwamba ukiangalia bajeti ya nchi mzima ya Kenya ni kama trilioni bajeti iliyokuwa labda tuseme labda bajeti ya mwaka uliopita kwa mfano ni trilioni 349, almost like naweza kusema kwamba ni percentage 15, asilimia 15 peke yake hizo hela ambazo zinapelekwa wapi mashinani.
ambayo inamalizika.
Kwa hivyo ukija kwanza kuzungumza juu ya ufisadi, serikali kuu ina jukumu kubwa kuliko yale majimbo 47. Kwa hivyo yanagawanywa asilimia 15 peke yake.
Bila shaka yote tutakuja kuyazungumza vizuri hayo hapo ambapo tutakuwa tumeungana na wenzetu wakianzisha mjadala kutoka kwenye upande wa pili wa studio zetu. Yahya, umemsikia Luka nami hapa akilizungumzia hili jambo la muundo huu ambao mlianza kuugusa pale mapema mwanzoni, yeye akiwa Mkenya anaishi hapa na ni mwanahabari huyu akiwa ni mhariri wa jarida la Standard hapa nchini Kenya. Angalau ametupa mwanga mzuri kwa nini na nani anafanya kitu gani katika mfumo mzima huu wa ugatuzi wa madaraka.
Tumemsikia Luke Absalom, na tukiona mashaka haya ambayo bado nikayazungumza ya uwepo na tatizo kubwa la ufisadi katika mfumo huu ambao kwa kiasi kikubwa unaweza kuonekana kama ndio madhara ya leo watu kuanza kuweka shehena kubwa za vyakula katika majumba yao wakiwa na hofu na uchaguzi. Hebu tukiurejeleza kwa dakika chache kabla ya kuhamia katika swala jingine katika mjadala huu mchana wa leo. Tunadhani kuwepo na mwingiliano wa bunge la kitaifa na bunge la Senate Kumeweza kuwafanya Wakenya pengine kutokuwa na sintofahamu hii ya kujua kipi kwa wakati gani na kishughulikiweje ili kuweza kupunguza tatizo la ufisadi kwa wananchi.
Haya masuala, ndugu yangu, ya uongozi bora na utawala bora, wakati mwingine ni masuala ya kujielimisha kila wakati. Hata sisi katika mfumo wetu hapa nchini kuna nyakati ambapo unaona hata wabunge wenyewe au wananchi ambao wanachagua wabunge wakati mwingine hawajui majukumu ya mbunge ni nini, kama ilivyo kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo naamini wapo Wakenya vile vile ambao pengine ufahamu wao kuhusu mambo haya si mzuri sana, lakini nimefurahishwa na kuridhishwa na maelezo ya ndugu yangu Luke pale Amani, ambaye kwanza ametuambia kwamba kile ambacho pengine sisi watu wa mbali tunakiona kama uhofu na nini, yeye anasema ile ni maandalizi ya watu kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi siku ile. Na kwa sababu yeye ni Mkenya mwanahabari na yuko pale, ni na kila sababu ya kuyaamini yale maelezo yake kuliko wale ambao tunaangalia toka mbali. Lakini pili, ametoa picha nzuri kama penye kuhusu mgawanyo wa bajeti ya Kenya, kama asilimia 15 tu ndio inafika inakwenda kule chini na asilimia 85 inabaki kule juu, kama serikali kuu ndio inabeba dhamana kubwa ya matumizi ya fedha. Na kwa maana nyingine tafsiri yake katika uchambuzi ni kwamba hata mgawanyo wa pesa na vitendo vya kifisadi pengine vinafanyika sana katika ngazi za juu kuliko kule chini ambako fungu lao kila mgao si kubwa sana. Nadhani pengine Luka akipata muda baadaye atatusaidia kutupa uchambuzi katika jambo hili ameligusia la ufisadi na mgawanyo wa fedha na kutoa picha halisi na namna gani pengine mambo kama haya ndio yamechangia hiki ambacho tunakiona sasa hizi mwamko mkubwa katika kampeni za urais, ugavana, useneta kule Kenya. Pengine chini ya unapofuka moshi kuna moto chini. Nadhani ndugu yetu atapata muda kutuambia, lakini mimi nilipata kama kumbe kuna mambo mengine yako chini, na huenda ndio maana watu tunajiuliza mbona mwamko ni mkubwa. Tumeona mwaka 2013 sawa, 2007, 2002, lakini tunaona sasa hivi mwamko ni mkubwa zaidi, na pengine hoja kama za ufisadi, huu mgawanyo, ugatuzi wa madaraka, pengine ndio mambo ambayo yanachagiza zaidi kuleta mwamko huu. Labda tusubiri zaidi kutoka mwenzetu akitupa picha zaidi, tutakuwa nafasi fursa kubwa zaidi ya kuchambua na kusema kwa undani kuhusu nini kinaendelea sasa hivi Kenya.
Na sina shaka kama alivyozungumza Absalom, tutakwenda kuzungumza na Luke punde kuweza kupata ufafanuzi wa hili, alafu tuweze kuhitimisha mjadala huu katika eneo hili la ugatuzi wa madaraka na tuweze kuangaza swala jingine katika mjadala huu mpana, tukiwa tunaangazia swala zima la matumizi ya social media au wana si Kiswahili tunazitaja social media, mitandao ya kijamii.
Nimeona Wakenya wenyewe wanaita alternative media.
Alternative media.
Ingawa
Sina hakika sana na jina mitandao ya kijamii ni sita, licha ya kuwa naelekezwa na msimamizi wa matangazo kama ni mitandao ya kijamii tunaita hivyo, utakwenda kuona nguvu yake.
Jamii, sawa.
Profesa, tukiwa tuhitimishe hili alafu tuweze kumsikiliza Luke pale Nairobi kwa nafasi nyingine tena la ugatuzi wa madaraka na nafasi hii na mianya ambayo tunaiona na wasiwasi wake. Lakini pia tukirejeleza hapo ambako ikatufanulia vizuri kwamba mabwana watakuwa na siku ya mapumziko na watahitaji hivyo chakula kingi kuweza kuwa nacho kwa kuwa itakuwa ni siku maalum sana. Lakini vyombo vya kimagharibi vingi leo vimeanza kushabikia kwamba shelf off, hali ya wasiwasi.
Sawa sawa.
Kwa nini panakuwa na sitofahamu hizi kwa vyombo vya habari kwa ujumla wake hasa vya magharibi, lakini pia huu mwanya ambao tutakwenda kusikiza kwa upana zaidi kwa mwenzetu Luke pale Nairobi. Profesa.
Ya, mimi nitangulie kwa kusema kwamba Watanzania kwa ujumla tunatakiwa tufuatilie yanayoendelea nani Kenya kwa umakini, kwa sababu hawa ni majirani zetu, tuko pamoja kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni uchumi mkubwa, sisi tunautegemea kuuza vitu kule na sisi pia tunaagiza vitu. Bandari ya Mombasa ya Kenya ni tegemeo kwa nchi za Uganda, Rwanda, Burundi, DRC na hata baadhi ya Watanzania ambao wako maeneo karibu na Mombasa kama Tanga. Kwa hiyo kusema kweli tunazungumza hapa kidogo, tunazungumza hapa lakini huko ndiko tunakotoka. Tunaliangalia tatizo la Kenya hivyo. Kwa hiyo tunawatakia kweli mema. Sasa pamoja na kusema hayo, mimi nafikiri pamoja na maelezo ya Luke kwamba hizi taarifa kwamba watu kuna taharuki, kuna sintofahamu sio za kweli, nafikiri nayo tuipokee, lakini pia tuzingatie historia za chaguzi za Kenya. Hiyo mosi. Kumekuwa na matatizo na uchaguzi wa 2013 ulilalamikiwa, Uchaguzi wa 2007 ndio huu ndio ulikuwa mbaya zaidi, kwa sababu zaidi ya watu 1200 walifariki na wengine 600,000 hawana pa kukaa, na hawa ambao hawana pa kukaa waliohama hawa mpaka leo, wengi wao mpaka leo hawajapewa makazi wala hawajapewa fidia. Kwa hiyo kuna hayo makovu hayo, kuna hayo makovu. Alafu pia sio siri kwamba vyama vya upinzani vilikwenda mahakamani kama mara mbili nafikiri, wakilalamikia uhuru wa tume ya uchaguzi. Walimshindwa ndio, lakini bado hoja inabaki pale pale kwamba kumbe kuna makundi ya watu, kuna baadhi ya Wakenya hawana imani na uhuru wa tume. Ameuawa nani huyu Charles Msando katika mazingira ambayo wengine wanasema hayahusiani na majukumu yake ya nani ya majukumu yake ya uchaguzi, lakini mambo binafsi mpaka sasa hatujui.
Ya uchaguzi.
Kulikuwa na taarifa pia kwamba kuna Mkanada, raia mmoja wa Canada na raia mwingine wa Marekani ambao waliitwa, walikaribishwa na National Super Alliance wasaidie kuwashauri katika mambo ya Tekohama. Walikamatwa, kuna taarifa walikamatwa na wamefukuzwa nchini. Kwa hiyo bibi pamoja na kubaliana naye kwa ujumla kwamba labda hiyo picha inayojengeka ni kwamba kuna sintofahamu, inawezekana ni hisia tu, inawezekana, lakini pia sasa kuna hivi vitu vya msingi, kuna haya malalamiko, mtu amekwenda mahakamani, kuna kuuawa kwa Msando, kuna ukiachia mbali historia zilizopita. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo ni mchanganyiko, kwa sababu kuna wengine kweli watakuwa wanakwenda kwa sababu hizo alizosema Luke, lakini inawezekana pia kuna watu wengine
Kuna wengine watakuwa wana mashaka.
wana mashaka yeah. Na sitakuwa sio kitu kipya kwa sababu wana historia ya aina hiyo katika chaguzi zao, kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya. Yeah.
Tuhitimishe mjadala huu katika eneo hili la ugatuzi wa madaraka kupata ufafanuzi huu ambao Absalom alipata kuhitaji sana kusikia kutoka kwake Luke pale Nairobi. Alafu tukirejea hapa twende kuangaza moja kwa moja hizo alternative media ama mitandao ya kijamii, mchango wake, lakini pia nafasi yake katika siasa za Kenya katika kipindi hiki, na labda tuweze kuona inasaidia kuamua kweli ama itabaki tu kuwa mitandao ya watu kuendelea kuandika hadithi za ushabiki na mambo mengineyo.
Na uzushi.
Yeah, asante. Niko na Luke hapa. Luke, vipi? Jambo kubwa umeligusia tu kidogo hapa, limevuta hisia za wenzetu upande wa pili wakisema kwamba angalau kupata ufafanuzi kwa kiasi, na hasa kuhusiana na swala hili la ugatuzi na nafasi ya kuleta maendeleo ama kuibua fikra na nguvu mpya za harakati za wapiga kura. Tuseme ni kama ukombozi hivi, ingelikuwa sio jambo la nchi haiko huru, basi kwa vile nguvu za wakati wa ukombozi. Lakini kubwa hapa liliangaliwa huu mwamko wa hisia za watu kupiga kura na haya mambo ya ugatuzi yanaweza kuwa na uhusiano wowote.
Kusema ukweli, katiba ya mpya ya Kenya imechangamsha Wakenya wengi. Wakenya wengi sasa hivi wameelimishwa, wamefahamu nini hasa ambacho viongozi ambao wanastahili wanasimamia wanataka na kufanya. Kwa mfano, upande wa ukatuzi, majimbo 47, kuna magavana 47. Na utaona kwamba katika wakati huu ingawa wengi watapiga kura, watapigia yule mnaita diwani MCA, wanampigia seneta, watampigia mbunge wa eneo la constituency MP, watampigia gavana, watampigia rais na watampigia women rep.
MCA,
Utaona kwamba kwa hivi viti sita, viti ambavyo vimevuta hisia kubwa ni viti tatu: diwani, MCA, gavana na rais. Ni kwa sababu gani? Sababu ni kwamba ile asilimia 15 pekee ya bajeti mzima ya nchi ya mwaka moja, mwaka wa tunaita financial year.
budget ya mwaka
Yeah. Asilimia 15 inatumika kule mashinani na magavana, inagawa kwa usawa kulingana na idadi ya wananchi walioko katika kile eneo.
katika eneo hilo.
Pia inagawa kulingana na ueneo, upana, nchi, land, pia kiwango cha umaskini. Alafu utaona kwamba huo ugawaji wananchi wanafahamu kwamba kuna mambo muhimu ambayo lazima kaunti itekeleze. Jambo la kwanza ni kwamba afya, katika sekta ya afya, Jambo lote la afya ni kazi ya serikali ya kaunti, sio serikali kuu.
Sawa, sasa umesema ni kwa 15% tu.
Yeah.
Tunajaribu kuangalia mianya ya rushwa ndani yake na harakati za wananchi kutafuta mapinduzi ama nguvu mpya ya kuweka watu ambao wanaamini hapa pesa yao haitochezewa kwa namna yoyote ile. 15% ya pesa yote ya bajeti ya nchi si pesa ndogo, inakwenda huku kwenye serikali za mashina, tuseme huko chini MCA. Kwa mfano tu nchi kama Tanzania, huku ndiko ambako pesa nyingi imekuwa ikiteketea kwa miaka mingi. Huku Kenya pesa hii inaonekana ni kidogo, madhara yake hayaonekani kuwa ni makubwa kwa kiwango chochote kile.
Ukitazama kwa upande wa hela zenyewe, kwa mfano mwaka huu serikali imegawa bilioni 314 kwenda kwa county governments. Kwa hivyo kila county itapewa kulingana na kiwango chake. Kuna nimesema kwamba kuna viti vitatu ambavyo Wakenya wanatazama kwa.
Vinaleta mvuto.
Yes. Kiti cha MCA, yule huyu ndiye ambaye ataenda kwa county assembly na amue hizo fedha zitatumika vipi.
Baraza la madiwani hii
Madiwani, yeah. Na yule ambaye anatakana kutumiza kuhakikisha kwamba hizi hela zimetumika ipasavyo ni gavana. Kwa hivyo Wakenya kwanza wanataka kujua diwani wao ni nani, na anahitimu, anajua kutunga sheria, kwa sababu hiyo ni bunge kivyake. Anajua matumizi ya hela kwa mfano. Alafu gavana, wengi wanatafuta gavana ambaye ako na ujuzi wa kisiasa, pia amewahi kufanya kwa serikali. Wengi wa wale ambao walichaguliwa kuwa magavana ni wale, baadhi yao wengi walikuwa mawaziri, walikuwa labda wabunge, walikuwa wanasiasa ambao wako na uzoefu. Wachache sana walikuwa wapya. Kwa hivyo utaona kwamba upande wa ufisadi utapata kwamba kuna ufisadi ndio, kwa sababu wengi wa madiwani hao hawa MCAs waliochaguliwa mwaka wa 13, wengi ni kwamba hawakuelewa, hawakufahamu mpangilio na wa bunge la MCA.
2013 wanavyofanya kazi.
Yes. Kwa hivyo
Sasa huu ugatuzi ambao umejaribu kugusiwa na wenzetu kule na unataka maelezo mazuri kwa mtazamaji ambaye anaangalia tu sasa hivi Azam TV, inawezekana bado anaendelea kuona tunamchanganya zaidi kwamba kuna rais, kuna governor, kuna senator, halafu kuna mbunge, kuna mbunge mwanamke. Katika nafasi zenye mvuto umezotaja hapa, mbunge hakutajwa kama nafasi ya mvuto kwa mwananchi. Huko Tanzania kwa mfano na Uganda, mbunge ni mtu mwenye nguvu kubwa sana na imekuwa nafasi inayowaniwa na wengi. Kwa nini haionyeshi kuwa na mshiko wowote watu kuipigania hii nafasi? Maana yake imepoteza umaarufu.
ubunge umepoteza umaarufu kwa sababu sasa hivi mbunge alikuwa na umaarufu kabla ya katiba mpya.
Senate
Katiba mpya. Kwa sababu mbunge alikuwa na hela za matumizi. Zile hela za matumizi zimetolewa kutoka kwa mbunge zimepewa na gavana. Hiyo gavana sasa hivi anagawa hela.
ndo anagawa huku kwa wengine wote
Sasa mbunge, wewe kazi yako ni kueneza, wewe utakuja kwa bunge kutunga sheria. Na wewe kazi yako, kazi ya mbunge ni kuhakikisha kwamba bajeti ya serikali kuu inatumika vipi. Kwa hivyo yeye mbunge anachunga serikali kuu. MCA ndiye anayechunga serikali ya mashinani.
ya huku chini.
Na kwa hivyo utaona kwamba kuna hela kwa hawa MCAs wako na bajeti yao ya matumizi. Kwa hivyo wengi wa Kenya wengi ambao wanatafuta uongozi, utaona kwamba ballot mrefu sana nchini Kenya, madiwani 40 hapa Kenya ni MCAs. Kwa hivyo wengi wamebadilika, wasema mbona nataka ubunge bwana? Mbunge kazi yako ni kwenda kule kutunga sheria, hamna hela, hamna hela za matumizi. Juzi kuna independent tunahitaji kuna idara ya Salaries and Remuneration Commission imepunguza mshahara ya wabunge.
Kwa wabunge bado nafasi inaendelea ku. Wewe unaona nafasi hiyo ina umuhimu gani sasa?
Iko na umuhimu kutunga sheria na kuhakikisha kwamba bajeti ya serikali kuu inatekelezwa. Lakini utaona kwamba mbunge pia anataka awe na hela za kwenda kule kwake kukaa, lakini hana nafasi.
Ambayo nafasi imezibwa sasa na governor ambaye anaendesha serikali ya kaunti nzima.
Basi serikali ndio unaona kwamba waseneta wengi walikuwa wanapigania kuwa wagavana, walipokwenda seneti wakapata kwamba kule seneti hamna hela. Hamna hela za kugawa. Wewe ni seneta kusha.
Mtazamaji anayetutazama sasa akitamani kujua pia Senate pia nayo ina nini? Jukumu kubwa ni nini wanalolifanya katika hiyo kazi sasa?
Jukumu la senate kubwa ni kuhakikisha kwamba hela zimegawa, zile zimetoka kwa serikali, zile 15%, asilimia 15 imegawa ipasavyo kwa makaunti na kulinda ukatuzi. Kazi kuu mbili za seneta.
Hiyo ndio shughuli yake kubwa wakiwa chini ya governor. Sawa sawa. Sasa Mjadala unaowekwa mezani sasa hivi ni wa masuala ya social media. Hii ni mitandao ya kijamii. Watayazungumza sana wenzetu kule, lakini wewe kwako tu, ina nguvu na ya ushawishi wa kuharibu mambo ama kuyajenga kwa kiasi gani hapa Kenya?
Niseme kwamba hapa Kenya mtandao ya social media jinsi wanavyoita uko na muhimu. Kwanza kwa sababu ukitazama idadi ya watu nchini Kenya ni milioni 45, tuseme 45. Census 1999 ilikuwa 40, kwa 40.
Sensa ya mwisho ilikuwa ni 30 na kidogo, kwa hiyo wanakwenda 40.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu huwa tunafanya sensa baada ya miaka 9, tunaona kwamba ni kama estimate 45 million. Na utaona kwamba Wakenya wengi, juzi kuna utafiti uliofanywa na kampuni kuu ya mtandao ya simu Safaricom, ambayo ilipata kwamba karibu milioni 30 wa Kenya wako na simu, wana simu za mkononi, rununu.
Simu za mkononi.
Na hizi simu wengi wako, wanaweza, zinatumika kama radio, zinatumika kama mtandao social media. Kwa hivyo wale utaona kwamba wengi wa wanasiasa wamehamia kwa mtandao, huko ndipo wanafanya kampeni zao, kwa sababu maisha kwa hivyo ukipata mtandao, upata simu, wale ambao wanatumia social media na vikundi vingi vya social media, utaona kwamba kuna wale ambao wanaeneza uvumi, kuna wale ambao wanaeneza uongo, fake news, kuna wale ambao wanaeneza ukweli, na kuna wale ambao pia wanahubiri amani.
Maisha yako huko.
Kwa hivyo mtandao ni jambo la maana sana katika siasa ya Kenya, kwa sababu asilimia wengi ya Wakenya pia wameelimika, wana elimu.
Asante. Sasa hebu tusikilize Kibanda hapo na mchambuzi mwenzie tuone wao wanasema nini kuhusiana na hii hali ya masuala ya mitandao ya kijamii ambayo tayari mwenzangu Yahya Mohamed ameichokoza kama mada mpya.
Profesa, tumemsikia, tuanze nawe moja kwa moja. Tumemsikia Baruan na tumemsikia pale Luke Nairobi akizungumza takwimu za Safaricom milioni 30 na Wakenya hapo karibu kiasi cha milioni 48, milioni 30 wana simu.
Sawa kabisa. Na ni 48, sawa kabisa.
Ina maana ni idadi ndogo tu ambao hawana simu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Hebu unatazama vipi matumizi ya mitandao hii?
Ndio akina sisi hao. Maprofesa na wazee.
Profesa, hutumii utumizi wa WhatsApp nini?
Hapana, natumia.
Naam.
Na nianze na hili la ugatuzi. Mimi nafikiri kwa ujumla wake, kabla sijakuja samahani swala la social media, sio kama nimekusikia wala sitaki kutoa mchango.
Katika social media bila shaka Profesa.
Hili la ugatuzi, mimi nafikiri kwa ujumla wake ni kitu kizuri. Kwa sababu inapanua wigo wa ushiriki wa watu katika maisha yao. Sio swala la msingi kabisa. Kwa hiyo katika hilo ni zuri. Sema mimi hofu zangu bado nina hofu mbili. Na hofu ya kwanza ni kwamba usipokuwa makini, hasa kwa sisi mataifa ambayo tuko bado tete, hatujakomaa, hatujakuwa taifa moja kushikamana, kwa sababu Mfaransa ni Mfaransa kwanza, alafu Marseille sio Lyon ni kitu cha pili. Sasa sisi ni kinyume chake. Mimi ni Mchaga kwanza alafu ndio Mtanzania.
Alafu Tanzania,
Mimi ni Makonde kwanza alafu ndio Mtanzania na hali kadhalika. Sasa katika mazingira kama hayo unaweza ukajikuta pasipo kudhamiria hivyo, ukajikuta mtu amezaliwa Mtwara, amesoma Mtwara, ameoa Mtwara na anafanya kazi Mtwara.
Mtwara,
Kwa hiyo huu ndio mtego wa nani wa ugatuzi kwa sisi mataifa ambayo ni machanga. Hilo mosi. Alafu pili, kama Luka alivyosema, imejitokeza kwamba kwenye mabaraza madiwani, zile Constituent Assembly, watu wengi waliokwenda kule ni wale wale ambao zamani walikuwa kama sio, hawakuwa kwenye bunge au walikuwa viongozi wa siasa, mawaziri na vitu kama hivyo. Sasa kuna hatari pia sasa ikawa ulichotengeneza ni kwa lugha mitano wanasema wanakuwa ni wale wale. Yale walikuwa kwenye baraza la mawaziri, sasa amehama kule tu, sasa hivi yuko huku. Kwa atabadilika, atakuwa na uwezo wa kubadilika kiasi gani? Hiyo ni ngumu. Lakini hatari ni kwamba kunaweza ukajikuta kwamba kuna mwendelezo yale yale aliyotoka nayo kule ndio ameyaleta huku. Hayo mawili. Kwa hiyo hofu zangu mimi nafikiri ugatuzi ni kitu kizuri, lakini bado na hizo hofu mbili katika kujenga mshikamano na umoja wa kitaifa. Kuna utata, alafu pia unaweza kuwa, wazungu wanasema unaweza kuwa ume recycle. Yaani umemtoa mtu ameharibu labda mali fulani, unamsogeza jingine.
unamsogeza katika eneo jingine.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo kupata yale maendeleo, mabadiliko tarajia, inawezekana ikawa Ngumu sana.
Na tumeona kama alivyozungumza Luke, kuna kuhama kukubwa kwa wabunge sasa, wengi wanakimbilia katika nafasi za ugavana.
Na kibaya zaidi amesema sababu kubwa ni kwamba wanakuta kwamba maslahi kule ya kifedha unaona sasa, unaona.
Huku hakuna na fedha ziko huku.
Kwa hiyo sasa hiyo tena, hilo tena swala la tatu sasa hili. Hilo swala la tatu. Kwa hiyo nafikiri ile hofu yangu inazidi.
Na mmoja wa watu hao ni Sonko, mwanasiasa maarufu, alikuwa senator Nairobi, anaenda kupambana na Kidero kwenye ugavana sasa.
Ugavana.
Amna kwenye ugavana tumemwona hapa.
Sonko.
Profesa.
Sasa hili swala la mitandao ya kijamii, mimi nafikiri mitandao ya jamii nayo ni kitu kizuri sana. Kwa sababu kitu kimoja wapo muhimu sana katika maisha ya binadamu ni ule uwezo wa kutoa taarifa na kupata taarifa. Katika vitu muhimu sana, ukiachia mbali oxygen tunayovuta hii, nafikiri cha pili kwa umuhimu ni uwezo wa kutoa taarifa na kupokea taarifa. Sasa na katika kufanya hilo ndio ushiriki wa mtu mmoja mmoja au vikundi katika jumuiya yao, katika masuala ya familia, katika masuala ya taifa. Unakuwa umewezesha. Kwa hiyo mitandao ya jamii ni kitu muhimu sana. Na pili ni kwa sababu ya nani speed yake, speed ya mawasiliano. Kwa sababu leo ni Jumapili, vitu vinavyofanyika leo mimi siwezi kuvisoma kama nategemea gazeti tu kwa mfano mpaka ifike kesho. Mpaka ifike kesho, na itategemea mhariri amekubali hicho kitu kichapishwe au kichapishwe, na kama kichapishwe kichapishwe kwa namna gani.
Kesho ndio itapatikana.
Lakini social media inakuwa njia ya mkato, unaweza kukipata kitu moja kwa moja kama kilivyo. Lakini sasa kwa bahati mbaya, kama tunavyoambiwa hapa, kwa bahati mbaya sio kila mtu anaitumia hii mitandao kwa dhamira njema, sio kila, kwa bahati mbaya. Na kibaya zaidi, udhibiti kwa bahati mbaya pia udhibiti wake sio wa 100%. Kuna vitu mnaweza kuvidhibiti, kuna vitu haviwezi, unashindwa kudhibiti. China wamejaribu sumbuana sana na Google na Yahoo, lakini nao mpaka wamelegeza kidogo. Ya, kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri. Na kwa sababu ukizingatia kwamba asilimia kubwa ya raia waliokuwa active kiuchumi ni watu, ni vijana, na wao mawasiliano yao nayo ni kwenye hii mitandao. Kwa hiyo bila kutumia hizi mbinu huwezi kuwafikia, na usipowafikia vijana una zaidi ya 50% ya wananchi wako utashindwa kuwafikia. Niseme cha mwisho kimoja kidogo ambao ni uzoefu wangu darasani huko na kama mwalimu, ni kwamba cha kusikitisha sasa ni kwamba elimu nyingi kwa bahati mbaya bado iko kwenye vitabu, iko kwenye majarida ya kitaaluma. Sasa tatizo la mitandao ya kijamii inasababisha ulemavu fulani, ulemavu kwamba unakuwa ni mtu ambaye unataka kitu cha haraka haraka. Makao makuu ya Ujerumani, pa, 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 umebonyeza bonyeza jibu hilo. Unajua sasa mtu kama huyo kwa baada ya muda mrefu ukimpa kitu kikubwa, kitabu au jarida akasome, anakuwa hawezi, uzoefu ameupoteza, na ile hamasa ya kukaa na kitabu nusu saa, dakika 40 kusoma, okay, hiki kitabu cha maisha ya Kibanda, ngoja nisome.
Hana muda. Hawezi.
Okay, alizaliwa, shule, alivyokwenda kazi. Unajua wanakuwa uvumilivu huo, ile discipline ile ya kukaa chini kutoa nusu saa au dakika 40 kusoma kitu, wanakuwa umekuwa wengi wamekuwa wamepoteza. Yeah.
Na hatari hiyo tumeiona Absalom. Hatari hiyo anaizungumza profesa, ndio hatari ambayo sasa inawakumba na Watanzania wengi. Leo ni mtu anakiona kitu haraka haraka kwa kuwa hana muda wa kusoma na kukitafiti, kikishatengenezwa na kikatiwa katika hizo alternative media au mitandao ya kijamii, mtu anakiamini tu moja kwa moja. Hebu tuangalie takwimu hizi, alafu pale Nairobi Baruan pia na Luke wataweza kutusaidia kuweza kuzizungumza kwa kina na athari yake na kuweza kuona kwa kiwango gani zinaweza kubadilisha. Ukiona watumiaji leo wapiga kura tunazungumza Kenya wako milioni 19.6 na Luke katuambia kwa utafiti wa Safaricom kuna Wakenya milioni 30 ambao wanatumia simu za mkononi.
.56 mitandao. Yeah.
Tuangalie mgawanyiko huu wa asilimia za matumizi ya mitandao hii ya kijamii kwa Wakenya, ambapo utaweza kuona ni wengi sana ambao wanatumia mitandao hii ya kijamii, tukianzia Facebook, Twitter, mtandao maalum kabisa kwa ajili ya watu wenye profession zao, Link, lakini pia mtandao pendwa wa wengi WhatsApp. Wako Wakenya wengi sana. Takwimu ni hizi hapa. Tuna Wakenya milioni 1.5 ambao wanatumia mtandao wa Link. Hao ni wanataaluma kama profesa na wengineo, kina Kibanda wa kada hiyo, kina Luke. Lakini kuna milioni 22, milioni 2.2 wao wanatumia mtandao wa Twitter. Milioni 3 wanatumia Instagram, mtandao wa janja ujanja kupachika pachika picha. Milioni 6 kwenye Facebook. Mtandao pendwa una milioni 10 ya Wakenya. Idadi kubwa sana.
WhatsApp hiyo.
Kwa hiyo habari kwa Wakenya zinafika haraka sana, ziwe nzuri ziwe mbaya. Tuanze na Absalom alafu tutamsikiza Luke kule Nairobi. Tukiwa na media, mainstream media na hawa alternative media na nafasi yao katika matumizi ya mitandao hii ya kijamii. Absalom.
Sasa kwanza kabisa nilikuwa nasoma naangalia takwimu za upigaji wa kura wa Kenya. Zinasema kwamba wapiga kura wenye umri ya kati ya miaka 18 na miaka 34 ni asilimia 51.
51.
51. Wale wa miaka 35 na zaidi ndio asilimia 49. Na kwa hali hiyo, kwa mgawanyo huu wa idadi ya wapiga kura, na kwamba ungeenda miaka 45 na kushuka chini, wanakuwa wengi zaidi kuliko wale miaka 45 na kuendelea.
Kwenda juu.
Na matumizi ya mitandao, si hii mitandao ya kijamii iko zaidi kwa vijana. Hasa ukiangalia WhatsApp ambao pale ndio idadi kubwa Kenya. Ukiangalia Facebook vijana wengi, hata posting, ukiangalia Instagram vijana wengi ndio wanapata ushawishi ule. Na kama alivyosema profesa hapa, hawa ndio vijana ambao sasa mwamko wao mkubwa ni kutaka kupata vitu vya haraka haraka na taarifa za haraka haraka. Hiyo ni moja. Lakini pili, Kenya tayari moja nadhani ni Infotech au IPS, Ipsos wametoa takwimu kuhusu, walifanya utafiti kuhusu upotoshaji mkubwa wa taarifa ambazo zilikuwa zinapitia katika mitandao ya kijamii. Ziko taarifa nyingi kuhusu uchaguzi Kenya ambazo ni taarifa potofu zimepitia katika mitandao ya kijamii, kiasi kwamba kujua wakati mwingine kama ile taarifa ilikuwa ni sahihi au sio sahihi ni muda, kwa sababu checks and balance ya mitandao kidogo ni kama alivyosema Profesa Kamanga hapa, kudhibiti kwake ni shida.
Changamoto
Kwa mfano, siku chache baada ya kifo cha Chris Msando, zilisambaa taarifa kwamba yuko mkuu mmoja wa polisi au nani na yuko amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na Wakenya wakawa wameaminisha kwamba sasa baada ya Msando tena kuna kifo kikubwa kingine, ikabidi mpaka mwenyewe atokee siku ya pili, jamani, si taarifa hizi za kweli.
Nipo.
Lakini wakati huo mimi bado nipo, mimi bado nipo, sijafariki jamaa, sijauawa na nini, sijapotea. Lakini hizi ndio athari. Lakini kwa upande wa pili wanasema hawa wagombea hawa wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kufika maeneo mengi zaidi ambayo hajafika.
na wao
Kwa mfano tumeona Uhuru Kenyatta akitweet, Raila akijibu, Raila akitweet. Na tunao mfano mzuri tu wa kule Marekani. Moja na jambo moja ambalo wakati mwingine sasa linavuka mipaka hata ya umri sasa. Tunaweza tukaona namna rais wa sasa wa Marekani Donald Trump alivyotumia sana Twitter kupiga kampeni kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Na hali kama ile sasa hivi ilimsaidia sana, ilimsaidia sana.
Unaonaje, ilimsaidia Absalom au ilimsaidia
Lakini sio hiyo tu, Hillary Clinton mwenyewe alishinda uchaguzi kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo athari kama hizo tuzitarajia hata Kenya vile vile. Kwamba tunapotafakari uchaguzi wa Kenya sasa hivi na kuangalia mgawanyo wa vijana hawa wapiga kura wengi kama asilimia 51 ni kati ya miaka 18 na 34. Uko uwezekano mkubwa matokeo yakaathirika, yakatokana na athari ya nguvu ya mitandao ya kijamii.
jamii.
Nimeona tafiti kwa mfano ile ya Infotech kule kama umaarufu wa Raila Odinga kati ya Februari na Mei na Juni umekuwa sana. Kwa sababu ya nini? Hata kama kampeni mitandao ya kijamii ile coalition ya NASA tulivyo grow ile, wakati ule ule tukio lilipotokea unapata taarifa. Tumesikia viongozi wetu kadhaa wa kitaifa kama Edward Lowassa alikuwa Kenya, anahutubia dakika 5 baada ya kuhutubia katika mkutano wa Uhuru Kenyatta. Kupitia Twitter, kupitia Insta, kupitia Facebook, kupitia WhatsApp unampata.
Kote taarifa zishasambaa tayari.
Unapata. Kwa hiyo hiyo ndio athari kama unapata taarifa mapema. Na hii ni changamoto si tu kwa wapataji wa habari, bali pia vyombo vya habari vya asili kama magazeti, redio na TV. Na ndio maana sasa hivi unaweza kuona kwa nini vyombo vyetu vya hii mainstream media inalazimika kujicompliment au yeye yenyewe kujibadili, kufanya kazi katika hali halisi na katika mitandao ya kijamii, kwa sababu this is the fact of the day.
Na kabla ya kwenda Nairobi, Profesa, tuangalie takwimu hizi za Twitter kwa mfano, uchaguzi wa mwaka 2013 kwa Kenya. Walipiga kura hivyo hivyo kama alivyozungumza Absalom kwa usahihi kabisa, na takwimu hizi zinaonyesha udhahiri na ukweli wa tathmini ya Absalom. Wakenya wengi waliokuwa katika Twitter Na viongozi wao ambao pia wanatumia mtandao wa Twitter. Takwimu hizi zinaonyesha kwa haraka sana, unaweza ukaona kiasi cha karibu, bahati mbaya inakingwa na logo hiyo, lakini ni kiasi cha karibu asilimia 43.6 ya kura za wafuasi wake katika Twitter zimeonekana katika, na Uhuru aliyeshinda uchaguzi huu asilimia 50 ya kura zake ni kura ambazo zinaonyesha kabisa athari yake ni mitandao ya kijamii. Na wagombea wengine utaweza kuona athari zao na idadi ya wafuasi wao. Hao ndio mwazungumza Profesa, ambao leo wao ni haraka haraka. Anataka kujua bendera Marekani rangi ngapi, Google. Hahitaji kitabu. Je, tunapata viongozi sahihi kwa utamaduni huu?
Nianze vipi? Niweke vipi? Niweke kiurahisi. Kuna upande mzuri na upande mbaya. Taarifa zinakujia haraka na zikiwa taarifa zimekujia haraka na sahihi ni kitu kizuri. Lakini zikija taarifa haraka na sio sahihi, na wewe sasa huna tena nafasi ya kuhakiki kwamba nimeambiwa Kibanda amelazwa Muhimbili. Alafu sasa usifuatilie tena kwa sababu inaweza kuwa ni potofu. Unajua wewe ukakurupuka hapa ukaanza kuendesha gari kwenda Muhimbili kuja kugundua. Kwa hiyo tatizo la mitandao ya jamii inataka lazima, saa zote lazima uhakiki. Lazima uhakiki. Ukipewa taarifa lazima kwanza uhakiki kabla wewe hizo taarifa nayo haujamtumia mtu mwingine. Hilo mosi. Sasa kwa maana hiyo pia ina maana wewe unaweza kuwa umeletewa taarifa ambazo ni potofu, lakini wewe hujahakiki, lakini sasa hiyo taarifa potofu ndio ikawa msingi wako wewe wa kufanya maamuzi. Kwamba kura yangu mimi nitampa fulani kwa sababu nimepewa taarifa hapa kwamba yule fulani ni mwizi, yule fulani ni fisadi. Unaona, unakuja kukuta kwamba kwenye katika uhalisia yule uliomnyima kura ndo alikuwa mtu bora kuliko huyu.
Mtu sahihi.
Tatizo lake kubwa la msingi mimi naliona ndio hilo. Ya, kwa sababu taarifa inakuja haraka na sasa huna nafasi ya au uchukui bidii ya kuhakiki kwamba je, hiki kitu nilichoambiwa ni kweli sio kweli. Yaani jinsi ilivyo ukaipokea hivyo hivyo ndio ikawa msingi wewe wa kufanya maamuzi. Kama ikiwa sahihi namshukuru Mungu, lakini sasa kama ikiwa sio sahihi na wasiwasi, kwa mfano mimi nafikiri ni kwa mfano Marekani, kwa sababu ukiangalia kwamba Trump alishinda uchaguzi sawa, lakini sasa baada ya kushinda kila karibu unayekutana naye mtu mwenye akili zake timamu wanasema hapana, yule ulikuwa uchaguzi mpaka watu ndani ya chama chake cha Republican wanakuwaza kina Senator McCain kabisa wanasema huyu hafai kuwa rais. Sasa ina maana inawezekana ndio hicho tunachosema kwamba wao walikuwa waliletewa taarifa fulani wakazichukuliwa kama ni sahihi na labda hawakupasua kichwa kwa hakiki, ndio ikawa msingi wa kufanya maamuzi kwamba kura yangu mimi nampa huyu na mnyima huyu. Sasa baadaye unakuja kugundua kwamba kumbe uchaguzi wako ni bomu. Kwa tatizo kubwa ndio hilo.
Na pengine kabla kwenda kumsikiliza Luke pamoja na Baron pale Nairobi, Absalom, hata kule kwenye ile group letu la wanahabari tasnia, utamwona Kasenyenda muda mwingi anagombana sana na wanahabari kwa kutokuthibitisha habari huku haraka haraka tu, mpaka waandishi nao tumeshakuwa na hulka hiyo. Sasa nani anamsaidia mwenzie katika jamii hii ambayo pengine waandishi tulikuwa na jukumu kubwa la kuweza kuambia watu hapana, hii haijahakikiwa. Ametoa mfano mzuri Profesa kwamba inawezekana taarifa hizi ungechukua muda ungegundua kumbe hiki ni sahihi na hiki si sahihi, au panafanya maamuzi yenye utata au panafanya maamuzi ambayo yako sawa sawa.
Ni kweli profesa amesema, lakini vile vile amegusia Luke kule Nairobi kwamba akiongelea Wakenya kama anasema jambo la kushukuriwa ni kwamba Wakenya wengi wana elimu nzuri. Ni kwamba njia pekee ya kuweza kupambana na vitu kama hivi ni elimu. Kwa sababu kwa kipindi hiki kwa mfano hata hapa nchini watu wengi ni waathirika wa mitandao ya kijamii. Na athari hizi zinasaidia kuwashape watu kujua, kwa wakati mwingine kupunguza imani na vitu ambavyo wanavisikia kwenye mitandao ya jamii. Kwamba lazima ukisikia kitu kwenye mitandao ya jamii unakuwa unachukua hatua ya pili ya kucheck na kujiridhisha kama hizi taarifa ni za kweli. Tumesikia watu wengi wamekufa wakati ni wazima hapa Tanzania. Tumesikia watu wamelazwa hospitali wakati hawajalazwa. Taarifa kama hizi hata Kenya wamepata athari kama hizo. Mimi na matumaini yangu kama ulivyosema, hata katika magrupu mbalimbali ya kihabari kumekuwa na taarifa nyingi zinapenyezwa, lakini baada ya kufanya verification dakika 5-10 unagundua taarifa ile ni ya uongo.
Wameachika.
Nadhani tusipokuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii inaweza fika mahali ikapoteza kabisa imani kwa watu. Watu wakaacha hata kuamini vitu ambavyo ni vya kweli vimetokea ili wapate uthibitisho na udhihirisho. Lakini upande mwingine hali hiyo imesababisha watu waendelee kutumainia zaidi vyombo vya habari vya kawaida kama magazeti, redio, television na vingine, Kwa sababu kwa imani kwamba pengine vitu kama kabla havijachapwa vimekuwa vimehakikiwa kabla havijatoka. Ingawa pia ukweli ni kwamba si kila wakati vyombo vya habari navyo vinakuwa sahihi. Lakini kwa sababu tu kuna checks and balance, kama kazi haifanywi na mtu mmoja kwa wakati mmoja, angalau the margin of error inapungua kuliko hii mitandao ya kijamii ambayo mtu anaweza kalala tu mwenyewe akabuni kitu akakitengeneza kwa ajili ya kujifurahisha na kupotosha umma mkubwa. Nadhani Wakenya wamechukua tahadhari, na kama kweli Wakenya wameelimika kiwango hicho, tunajua wenzetu wa Kenya sasa hivi tunavyoongea ni nchi ya uchumi wa kati. Ndio nchi ambayo wao wamekuwa wakipenda kujisifu kama wanasema Kenya is the economic giant of East Africa. Ni kweli uchumi wao ni uko juu zaidi, ingawa watu vile vile kuna maskini wengi sana chini Kenya, kwa sababu unasema ile poverty margin ni 46%.
Yeah, karibu 47.
Kwa hiyo unaweza kuona kiwango cha watu maskini, kuna matajiri wakubwa na sasa wale maskini wengi ambao pengine mtu mmoja kasoma katika mtandao anaenda kumpa taarifa kupitia mitandao ya kijamii, huenda ni majeruhi wa taarifa za mitandao ya kijamii ambazo wakati mwingine si sahihi.
Labda ndio wanasema hizi habari za uongo uongo kidogo zinachangamsha mitandao. Labda ukisheka uongo kama tumeona juzi ya siku ya bia wanasema duniani, watu wakamweka mmoja wa wagombea wa Kenya na chupa nyingi kwenye mifuko, au sababu baadaye walalamike umeibiwa kura.
Na ndio athari nyingine ya mitandao ya kijamii. Kama unaangalia ile picha, wamechukua picha ya mgombea huyu wa Kenya, mtu mwingine anamwekea kichwa chake pale na picha inasambazwa, wakati mwingine unaweza kuamini kama ni yule kweli.
Katengeneza picha mtu mwingine,
Kweli.
Au ile ya Simba, mtu akatengeneza na gazeti sasa Simba kafungwa 7-0 kule South Africa. Ikaleta mgogoro mkubwa kweli kweli.
Ni kweli kabisa.
Mpaka ikabidi Simba atoe tamko. Tutakwenda kuyaona kwa kina.
Hata Kenya nani kifo cha Nicholas Biwott.
Naam.
Unakumbuka nacho
Naam.
Kwa utamaduni wa mtu kutengeneza habari akaiweka ili bora aweze kupata, wanasema siku hizi wanataka wapate like, watu wagonge. Anasema kuwa wa kwanza wanaweza kugonga like nyingi za kutosha. Imekuwa na hatari sana hii. Robert Mayungu kutoka katika viunga vya jiji la Nairobi, hebu tufahamishe katika eneo huko ambapo upo kwa wakati huu mambo yakoje, na kwa ujumla wake wa Kenya wanaitazama vipi siku yao hii maalum kwa ajili ya maombi, ikiwa ni siku moja na masaa kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu?
Asante sana Yahya Mohamed kutoka hapo studio zetu jijini Dar es Salaam. Nimeweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi. Kiukweli leo hali ni shwari, ambapo magari ni machache tofauti na mazoea ya kila siku ambapo barabara nyingi hujaa magari. Lakini nikawa najiuliza kwamba labda ni kwa sababu ya kusali ndo inasababisha mpaka watu kupungua maeneo ya barabarani. Ili kutaka kujua hayo yote, nimekutana na mwananchi mmoja ambaye ni mwenyeji wa maeneo ya barabara ya Lang'ata na namuuliza kuhusiana na hali hii. Habari yako?
Mzuri mzuri.
Hali hii ya wananchi wengi wa Kenya kutokuonekana barabarani inasababishwa na nini?
Inasababishwa, nafikiria leo ilikuwa ni siku ya makanisa, watu wengi walikuwa wanaombea nchi yetu, walikuwa makanisani, wengine wako machumbani wakijiandaa mambo ya uchaguzi. Hakuna mahali, hiyo ndio nafikiri imesababisha msongamano, hakuna Nairobi.
Lakini wewe unaweza kuwaambia Wakenya wenzako kwamba siku ya Jumanne unadhani kwamba walioondoka wale wengine kwa hofu na kuna wengine wamekosa magari, unawaambiaje?
Nafikiria wale walikosa, wale walikuwa wanaelekea nje ya Nairobi ni wale walichukulia kadi huko masinani, na wale wako na wale walichukulia Nairobi wako Nairobi, hawajaenda mahali popote. Yeah.
Lakini kwa hali ilivyo sasa, wewe unavyoona masuala ya kiusalama yamekaaje kwa jiji la Nairobi?
Nchi ya Nairobi iko salama, usalama iko salimini, haina maneno yoyote. Wananchi wako sawa, naona watu wanatembea bila matatizo. Yeah.
Kutoka studio Yahya Mohamed, hiyo ndo hali ilivyo, na kama ulivyomsikia mwananchi ambaye anaishi maeneo haya ya Lang'ata. Lakini pia nimeweza kutembea katika maduka makubwa wanaita supermarkets, ambapo nimekutana na Wakenya wakiwa wengi wakifanya maandalizi ya kawaida tu. Huwezi kusema kwamba labda wanajiandaa kwamba kutatokea na sekeseke ama ni, hapana, ni manunuzi ya kila siku ya kawaida. Lakini pia kwa baadhi ya maeneo katika vituo vya mafuta palionekana watu wakinunua mafuta ya taa kwa wingi, lakini si maeneo mengi. Lakini wao wanaamini kwamba uchaguzi huu utafanyika kwa huru na haki na utakuwa salama.
Pengine Robert, ikizingatiwa kwamba leo ni Jumapili katika jiji la Nairobi na kama ilivyo miji mingine mikubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, mara nyingi miji mikubwa Jumapili huwa inakuwa iko wazi, haiwezi kuwa ni sababu hii pengine?
Nilivyoongea na mwananchi huyu hapo mapema, Alisema kwamba sio kawaida, Nairobi mara nyingi inakuwa na watu wengi wakiwa barabarani kama kawaida. Sasa anasema labda ni hofu baada ya watu wengine wale waliojiandikishia wakiwa kule maeneo ya makwao waliopungua kuondoka kurudi katika miji yao. Labda hali hii inaweza kama imesababisha pia watu kupungua zaidi. Na hata nilipofika katika kituo cha mabasi leo palikuwa na watu wengi, na inaonekana kabisa kuna watu wengine hawatopiga kura kwa sababu usafiri umekwisha. Usafiri uliobaki ni mpaka siku ya tarehe 10.
Na ukitazama kwa ujumla wake, Robert, tumezungumza na mwenzetu katika studio za Nairobi hapo hapo, Bwana Luke, na anaitazama hali hii ya manunuzi ni kwa kuwa supermarket nyingi zitafungwa na haina shaka yoyote. Wakenya wenyewe ambao wamepata nafasi ya kuwadodosa kidogo, unawasikia wanazungumzaje hili?
Kwa wengine waliopo Nairobi niliokutana nao wanasema kwamba ni manunuzi tu ya kawaida kwa sababu siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni imetangazwa itakuwa ni siku ya sikukuu kwa upande wa Kenya. Kwa hivyo kufanya manunuzi haya, wengine wanasema kwamba ni mwisho wa wiki, huwa mara nyingi tunafanya hivyo, lakini wamekuwa wengi zaidi ambao wanafanya manunuzi hayo kutokana na kwamba hawajui nini kitakachoenda kutokea siku ya tarehe 8.
Naam, Robert, nikushukuru sana, tutazungumza na wewe kama itapatikana nafasi baadaye tena katika matangazo haya ya moja kwa moja ya mjadala huu mrefu wa hatima ya Kenya mikononi mwa Wakenya.
Asante sana.